Nilikuwa napitia katika vitabu vya ulamaa mahufadh. Mahufadhi wametuambia vitu vingi, na nitakunukulia kitabu kimoja, Albidayatu wa Nihaya cha Alhafidh Abul Fidai Ismail bin Kathir. Huyu bwana ameandika tarikhi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume Muhammad, lakini akaweka fasulu moja akaiandika fasulun fima waqa'a min alayat lailata maulidihi alayhi salatu wassalam, fasulu inayozungumzia fima waqa'a, yale yaliyotuka min alayati, katika miujiza, lailata maulidihi alayhi salatu wassalam, katika ule usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ule usiku alipokuja duniani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna aya, kuna miujiza mingi ilitokea usiku ule. Al-Imam Ibn Kathiri akaandika, lakini na yeye akamnukuu mwanachuoni wa kabla yake Al-Imam Suhaili, anasema haka Suhaili, takwambia Suhaili ni nani, lakini anasema haka Suhaili an tafsiri Baqi ibn Mukhlad anna Iblis ranna arba'a rannat, hakika Ibilisi alipiga kelele, alipiga wangi mara nne katika maisha yake. Ibilisi alipiga wangi ranna, katika tafsiri arranin katika lisanul arab, kamusi ya lugha hiyo, anasema raninu ni siyahu inda albukai, yale maukelele wakati wa kilio. Yani Ibilisi alilia kwa vilio vya ukelele vya wangi mara nne katika maisha yake. Kwanza Suhaili asema hina luaina, siku ile Ibilisi amelaaniwa kwa kukataa kumsujudia Nabii Adam, akaambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'natan ila yaumiddin, toka hapa wewe ni mal'un, umelaaniwa. Fa innaka rajim, maanake rajim ni kufukuzwa katika rehma. Ndio maana nilikuwa nimesema Nabii Muhammad ni rehma kwa viumbe vyote ile Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alifukuzwa kwenye rehma kwa kukataa kumsujudia Adam, akamwambia toka hapa. Kwa hiyo siku ile alipolaaniwa Ibilisi alipiga wangi hatari sana, wanaita ranna, ni siyahu inda albukai. Mara ya pili hina uhbitwa, siku ile ametupwa sasa huku duniani, ile ihbitu jamia, na Ibilisi alikuwepo. Siku ile ya kutupwa ardhini, Ibilisi alilia sana, alipiga kelele sana. Lakini na mara ya tatu hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni siku alipozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, Ibilisi alipiga kelele ya hatari sana. Ndio maana nikasema mwanzo nilipoanza hii mada kwamba huu mwezi ndio mwezi aliozaliwa kiumbe ambaye ni rehema kwa viumbe vyote isipokuwa Ibilisi na wafuasi wake. Mwalimu, utaniuliza Ibilisi ana wafuasi wake? Naam, huu mwezi huu ambao Waislamu wote watakiwa kufurahia kuja kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wanauadhimisha huu mwezi na kusherehekea. Kuna watu watapigia kelele sana. Hii ndio nukta ambayo nimeikusudia. Huu mwezi huu ambao sisi Waislamu ni mwezi wa kumfurahikia rahmatul lil alamina, na Allah shatuambia kul bifadlillahi wa birahmati fabidhalika falyafrahu. Rahma wameieleza ni Mtume kwa mujibu wa aya wa ma arsalnaka illa rahma. Sasa rahma huyu wakati amezaliwa, ule usiku aliozaliwa, Ibilisi alipiga wangi, alipiga kelele ya hatari kwa kiumbe ambaye Mungu ametuambia tumfurahikie, tufurahikie rehma, na Mtume ni rahmatul alamin, na Ibilisi ndio aliyofukuzwa kwenye rehma. Sasa watu wataanza kutupigia makelele, oh hii bidaa, oh hii nini. Sasa huku ni kuiga tabia ile ya Ibilisi, na haya maneno sio ya kwangu. Kama mtu anataka kushindana kwenye hili, mimi shamtajia Albidaya tu Nihaya ya Al-Imam Ibn Kathiri, ni sahibu tafsiri, na yeye haya maneno sio ya kwake, ameyanukuu kwa mwanachuoni wa nyuma yake Al-Imam Suhaili.
Aingie hapo Yeye ni nani huyu Alhabib?
Al-Imam Suhaili kwanza ni Abul Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Al-Khatib Al-Khuthaimi Al-Suhaili, amezaliwa mwaka wa 508 akafariki mwaka wa 581 Hijiria, ameifia pale Marrakesh Morocco. Huyu bwana ni bingwa katika mabingwa wa ilmu tarikh, ana kitabu chake chaitwa Raudhul Anf, ambacho hichi kitabu ndiko alikoweka haya maneno na Ibn Kathiri akanukuu kutoka kwa huyu bwana Al-Imam Suhaili Abul Qasim, mwamba huyu katika ilmu tarikh. Na hichi kitabu ni sherehe ya kitabu katika vitabu mama vya tarikhi Siratun Nabawiyya cha Abi Muhammad Abdul Malik bin Hisham bin Ayub Al-Maghafiri aliyofariki mwaka wa 213 Hijiria. Hapa nakutajia vitabu vya tarikhi. Sasa Al-Imam Suhaili ndiye ananukuliwa na Ibn Kathir kwamba anna Iblis ranna arba'a ranna, Ibilisi alipiga wangi mara nne, Ibilisi alipiga ukelele mara nne. Hina luaina, ule muda alipolaaniwa kwa utovu wa adabu kwa Nabii Adam kukataa kumsujudia, wa hina uhbitwa, wa hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hina unzilatil fatihatun.
Na siku ilipoteremka Suratul Fatiha ndo mara ya nne Ibilisi alipiga kelele. Lakini mimi nilikuwa hapa siku alipozaliwa Mtume Muhammad, ulimwengu wote umepata furaha. Usinitajie kiumbe chochote, viumbe vyote vimefurahika, jamii alkauni, ulimwengu wote umefurahika kwa kuja mtukufu wa daraja. Ibilisi tu ndo aliyepiga wangi. Na hata Ibilisi aliahidi pale alipofukuzwa, alipoambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa innaka inna alayka laana, pale alipoambiwa aliomba
Kumbe Ibilisi naye aliomba kwamba aondoke na wafuasi wake.
Mwenyezi Mungu, Rabbi undhurni ila yaumi bu'athun, nipe muda mpaka siku watakapofufuliwa watakaozaliwa na huyu bwana huyu aliyenisababisha mimi kuingia kwenye majanga. Na akasema, akaahidi pale, nitawapoteza utawapata wachache. Sasa ukiona watu wanafuata zile tabia za Ibilisi, ndio ile oda alitoaga kule. Ibilisi alitoa oda ya kupoteza watu. Vile alivyokuwa amekasirika yeye, lazima Ibilisi sio taira aende peke yake, lazima atafute wafuasi bwana. Kwa hiyo Ibilisi anatengeneza wafuasi kama yeye alivyochukia siku ile alivyozaliwa Mtume, lazima atengeneze timu ya kumuunga mkono na yenyewe ichukie. Rabiul Awwal ikiingia kama hivi, wanapata maumivu kabisa, wanalia mwalimu, makelele watatupigia sana kwenye Rabiul Awwal hii. Sasa Ibilisi aliahidi kutafuta wateja, sasa hawa ni wateja.